Yeah. Watu wangu, watu wangu. Haye, mko aje? Tumeshinda aje? Guys, wiki inawapeleka aje? Good morning, good afternoon, good evening, wherever you are. My name is Irene Nekesa, 31, the best chief chef. Guys, guess what? Guess what? So guys, yeah, mmeona mama yao amevaa. By the way, mimi huwa sikuangi na mambo mengi. Mimi navaanga tu simple. Sinanga mambo mengi, sinanga pressure. Alafu sinanga mambo ya kupishana na watu. Ati wewe umevaa fashion gani? Mama yao. Cha muhimu ni uzima, tushukuru Mungu. Make sure umesubscribe, road to 1 million, guys. Aki nataka hizo video tuipepeshe. Tunaisukuma. Guys, ukiona tu video ya mama yao na premiere hivi, make sure una maintain. Alafu unafanya nini? Una press bell. Hapo ndio video ikipremiere inakwambia tu premiere, premiere, Irene premiere. Yeah, hiyo ndio tunataka. Tunapeleka 1 million, guys. Thank you so much kwenye wamefanya hivyo. Yeah, guess what, guys? Hapa leo mama yao nimevaa natoka jamani. Ninaenda wapi? There is my friend mmoja anaishi upande wa Kasarani. Guys, unaonanga tu mama yao kama nywele one week wanapomoa wanashuka, wanapomoa wanashuka. Unajiulizanga mbona Irene hata hauachangi nywele ikuwe mbaya? Kama hii ni one week, lakini next week tunapomoa tena. Because of what? Niko na the best hair stylist in Kenya. Guys, na nani mwingine anajiita Rose Oneko. Guess what? Oh my goodness. Mungu ni nani? Mungu hutenda na Mungu anafanya. So imekuwa last week akanipigia simu akaniambia, "Irene, nataka kuliko hata kama nitakuwa na house call naenda, nikuwe na mahali kwenye utakuwa unakuja kutengenezwa manicure, pedicure, hivyo nywele unafanyiwa massage." So guess what mama? Hey, guess what watu wangu, nawaita mama kwa nini? Guess what watu wangu, amefungua pale salon pale Kasarani, hapo tu Kasarani Center. So guys, amesema mama yao kama wewe the first my client wa kwanza nikiwa the best advertisement because of me, because of me bado amepata watu wengi, amepata maselebo mpaka anashukanga pipi ya Ruto. So guys, amesema leo niko na sherehe ya kufungua hii salon na tunafungua hii leo, yani tunafungua siku ya leo ya pale Kasarani. Alafu kando na hiyo, unajua tunakuwako na mulo, alafu tunaangushako tu hai akwekwe kwekwe cheche, yani hivyo tu ndio tunaenda kuangusha. Lakini guys, kumbuka mama yao ako hapa, na kama unataka kushuka nywele yako inakuwa smart, inakuwa laini, anakuanga yani akishuka hivi ukiuanga, hata nyinyi mnakuanga tu mna proof. Sasa ile amenishuka hivi jamani, sasa ile napita tu kwa barabara, kila mtu anakatanga tu macho. Ye, wanaume wanakata tu macho, gari karibu waangushe kwa watu kwa barabara, wanapita tu wanaangalia nywele yangu. Kwa sababu ya nini? Inakuanga the best. So guys, nitakuwa naweka namba yake hapa chini because is the hair stylist na anakuanga house call, but bado anaweka salon because of watu wenye watakuwa wanakuja karibu na yeye hapo, na atakuwa na wafanyakazi. So guys, wacha tuende tufungue salon mpya pale Kasarani. Make sure mmemfollow because it's the best. Kuja twende. Tumfollow, tumfollow, tumfollow Rose Oneko. Sasa inajiita saizi, inajiita Rosina Studio what? Jamani, amechange jina lakini sitakuwa nawafikia hapo, nikifika hapo nitakuwa nimewaambia. So guys, remember to subscribe. Wacha tuende because chakula inapoa. Unajua mimi na chakula niko top top. Ana Joshua ameniuliza sahii kwani haukuli? Namwambia sahii ni kuosha tumbo, tumalize tukule alafu tu enjoy guys. Remember to subscribe. Let's go. Hizi watu wangu, ndio huyo mimi mama yao nimefika Kasarani. Ukifika Kasarani mahali kunaitwa Makunas, katikati ya Makunas na Power Star utaona biashara center. So tuko katikati ya hapa, unaona hiyo stairs iko hapa. So mama yao jamani, lakini leo umevaa nguo unaonekanako mafurumbanya iko nyuma, mafurumbanya iko nyuma. So tunapandako stairs, tunapandako ya kwanza. So guys, hapa mimi na director wangu, lakini kusema tu kweli director naye alinipoteza hapa, tumepotea. Venye nauliza tupande, anasema tupande, tulipotea. So tunafaa tukue first floor B6. Okay, let's go. Tulipanda alafu tukaamua kushuka. Saa hii ndio mnatuona hapo tukitokea, tumerudi chini. So guys, Welcome. Hapa ndio Rosie Oneko, Rosie Oneko hairstylist anajiita Rosina Beauty Hair Studio ndio ameingia hapa sasa. Angalia sasa, angalia sasa. Ona wamefungako tu mlango, wameongojako tu mama yao ashutiko tu kidogo, alafu akateko hiyo maua. Naambianga watu ukitaka kwenda event enda mapema, alafu napikako video, unawaonyeshako venye zinakaa, ndio at least wakikuja watu ukuwe umepatako nini, umepatako video yako ya kushoot. Si ndio watu wangu, fikako mapema. Yeah. So napata wazangu wamekaako hapo pia nawaambia
Hey guys, tutakuwa tunakata hiyo, tumeongojea tu chakula ikuje kwanza tukuleko, alafu tukateko hii kamba tuongoje. So I'm waiting here. Tuko na maidia hapa, wamekaa wameongoja. Hata nyinyi mmeongoja yako
Kabisa kabisa.
Karibu sana, karibu sana. Najua kama mnaongoja yako Rose Oneko. We. So guys, wait. Tuna a few minutes tunaingia.
Guys, mbwembwe zimeanza, watu wameshafika, na niliwaambia wacha nikuje mapema ni shoot, watu wameongoja. So guys, tuko hapa tu tunaangalia bwana harusi, bibi harusi yako wapi? Bwana harusi, bibi harusi yako wapi? Guys, Rosie Oneko tumemuongoja, lakini sasa tunashindwa hapa, kwani watu wanasema anakuja na rivers ama ni nini? Tunaangalia barabara hatuoni, alafu watu wako na njaa, lakini mimi ndio huyo napika tu chewing gum yangu, nacheka nafurahia ya na mimi naangalia tu barabara, Rosie Oneko ako wapi? Yani tunataka tuone Rose hapa tu venye wamesimama, nataka kuona Rosie Oneko. Wacha nitumie huyo kijana wangu, kimbia umuiteko tena kwanza, tunasikia njaa, tunasikia njaa. Saa hii ni saa 11, saa 10:30. So akakimbiako huko, watu wananiangalia, alafu nawaambiako msijali, Rosie anakuja, ona anakuja, amefika. Yes, so ndio nawaambia amefika, mkuwe tu na imani ya Ibrahimu, Meshaka na Shadrach. Okay, tumetuma Peter, ndio huyo amesema, ndio huyo anakuja, lakini wanampepa tu kwa sababu ana faint faint kwa stairs. Yeah, so namwambia wamempepa tu kwa mapeka. So guys, tumeongojea hapa Rosie Oneko. Oh my goodness, wacha nitoe kwa hii kitu kwa sababu naona kama inanisuia. Wacha niimbe Bwana Yesu mchungaji mwema, Bwana Yesu mchungaji mwema. Guys, wacha nikuambie ni furaha kuongojea princess. Oh, lulululu. Rosie Oneko ndio huyo CEO mwenyewe hapa Kasarani wa hairstylist. Ona leo venye anakaa mrembo. Oh my goodness, anakaa mrembo. Angalia nywele yako venye anakaa. Jamani, na amekaa high heel amevaa. Yani wacha nikuambie, alafu pia kwa na yeye pia ndiye maana alikuwa anamchelewesha. Ona venye amevaa kwa vizuri pia. Yeah. So guys, Rosie Oneko amefika kwa background. Sasa tuko karibu kukatako keki, yani tunaimbako tu hapo, watu wanapikako tu mapicha, wanasungukako, watoto wake ndio hao sasa. Ii! Na mabrothers wamesema lazima tukae na my sister hapa karibu. Rosie Oneko, congratulations my love. Congratulations, God bless you. Mungu akubariki, Mungu akumiminisie mabaraka. Naye kameramani anapita kupita. Na ni vizuri nilichukua mapema, ndio maana ananifunika kwa uso, lakini nilikuwa nimechukua mapema, ndio maana nisisahaulike. Yeah, ananiambia Irene, karibu sana kwa kukuja kwa mama yao. Hapa saluni yetu hapa Kasarani. Brother yake anasema jamani, mama yao karibu sana. So unaona tunatwanga tu picha, tunatwanga tu picha hapo, watu wanafurahia tu, lakini mimi nasema I wish mtamaliza saa ngapi tukule keki, chakula nayo inapoa. Sawa, ndio hiyo sasa guys, tunajitayarisha, watu wanaanza kupika, tunaanza kutwanga sasa mapicha, ndio hizo tumeanza kutwanga. Yani acha nikuambie, wacha nikuambie, unakaa kama yani mrembo wa warembo. So ako na brothers wake wawili wamemshikilia, wanasema dada yetu usituachilie. Yani wacha nikuambie, ilikuwa tu yani furaha pochopocho, ilikuwa tu furaha mbwembwembwe. Yani watu wanasimama, watu wanatuangalia, mama yao ndio huyo na yeye ndio huyo, tuangako picha moja, mbili, tatu, alafu mnatuambiako kama tunasimai chenchiko, na yeye kameramani atuambieko chenchiko style tena. Si tunasimama kama makondoo tu. Wacha nikuambie, sisi mimi kama mimi singekosa picha kwa sababu nilikuwa hapo wa kwanza, nikashuti nikamaliza YouTube. Sasa sasa hii natuanga tu mapicha one by one. Ona Rosie Oneko, yani anajiita Rosina Beauty Studio KE ndio tunafungua sasa, lakini hapa nje yani tunatwanga tu. Mimi wanashangaa, mimi nashangaa mbona hii chakula imekaa sana.
Watu ndio wamejaa, ni wengi, ni wengi. Tuko na mtu wa kupika picha, wa kucheza muziki, watoto wako pale. Yani watu ilikuwa tu ni furaha mbwembwembwe. Yani tulikuwa hapo na director wanatupeleka tu vizuri, yani mambo iko moto moto. Ndio hiyo sasa wanajitayarisha kukatako hiyo maua. Before watayarisha kukata hiyo maua, so tukaitisha pastor, yani mama pastor anaitwa Blessing Kate, anajitayarisha kutoa maombi. Hata ameshika Biblia yake mnaiona hapo ya black. Anajitayarisha kutoa mahubiri. Unajua ukienda kanisani lazima kukuwe na mchungaji. Alafu ukienda wapi? Ukienda kwenye pombe jamani, kutakuwa na mlevi mwenzako. So hapa lazima tuko na mchungaji wa kubariki hii biashara ikianza isirudi nyuma. So ndio maana anasimama pale, anajitayarisha na Biblia, anataka kutuombea. Anasema Bwana Yesu asifiwe, asifiwe tena. Atukuzwe. Ndio hiyo. Yani huyu msichana anatoka wapi? Anatoka pasta, anatoka Kericho. Venye nimesikia Kericho, anaitwa Keti. Ya kameramani ndio huyu ameseti sasa. Tunasikiliza pasta anahubiri, anasema Mungu anakupenda siku zote za milele. Mungu ni wa furaha, usiache Mungu maana unamtegemea kila wakati, anakulinda. Yo, pasta akahubiri kama kawaida. Pasta akahubiri. Nikasema pasta bwana, sukateko kidogo jamani. Namsema mwa kumalisha malisa kidogo. Alafu anasema neno la Mungu linasema uitii neno la Mungu. Yeah. So akaendelea kusema tumemaliza sasa, wacha tuleteko makasi. Makasi iko wapi? Tafuteni makasi. Mtu wa makasi ameenda wapi? Sasa tunafika kwa makasi, kwani mtu tena amepotea tena? Mtu wa makasi yako wapi? Pikako makofi tena, ndio makasi imefika. Twa, imekatwa sasa kamba. Angalia sasa watu venye tuko na furaha. Oh wow. Oh wow. Angalia sasa mimi ndio huyo nacheka tu na niona tu hapo katikati na kwanga fupi lakini oh my goodness. Pa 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 pa. Guys, angalia ndani venye kunakaa. Wacha nikwambie kuna kasi. Smart, kuna kasi smart. Bwana Yesu asifiwe guys. Angalia sasa. Yani wacha nikwambie, angalia. Oh my goodness. Ndio huyo mimi sasa nikaanza tu kelele. Wacha nikwambie, mimi mbinguni nitaingia bila express. Furaha yenye nakuanga kwa hii nayo dunia. Hata nikienda mbinguni Mungu atasema Irene hauna traffic, we pita tu. Pita tu ingia. Ndio hiyo sasa tukaanza kuruka. Tukiingia ndani, guys, angalia hiyo nyumba venye inakaa. Yani angalia hiyo saluni venye inakaa. Wacha nikuambie, ni moto ya kuotea. Sasa hata hao wameingia ndani mpaka wamefunika, nikishuti naona tu mikongo zao. Lakini mimi ndio huyo Rose Oneko Beauty Studio KE Rosina Beauty Studio KE ndio hao tumeingia sasa. Mmeconfirm, umeona vizuri. Yaani hapa ni mbwembe, ona Rosi venye ananishikako, venye anaruka hii side ingine. Anasema mama yao karibu sana. Oh, I love you. I miss you. Mwana wa mbeli wa yayeko, mwana wa mbeli wa yayeko, mwana wa mbeli nasikia kwa hilo. So guys, Rose Oneko ndio huyo sasa nini yake. Guys, anajaribu kuambia tulikuwa tunafurahia place ni mwa, tunapasua paluni, tunaruka. Oh wow, Rose Oneko ako so happy. Anafurahia sana. Yani wacha nikuambie. Yani clients wangu jamani, usikose kuja hapa kwa Rosina Beauty Studio KE hapa Biashara Street Kasarani. So guys, tukiwa tuna dance, DJ ndio huyo anaweka tu blob, tuende blob tu. Tunachiachilia tu because yani tuko tuna furaha mbwembwembwe, furaha fulufulu, furaha imejaa. Yani wacha nikuambie mambo ilikuwa tu moto moto. Yani hey, hata si watu walishangaa. Walishangaa kwani kelele iko wapi huko leo? Ona, angalia ndani. Angalia ndani venye kunakaa. Angalia hizo viti. Yeah, sasa hapa ni kudansi tu, ukiangalia tu kando unasema keki inatokea side gani, chakula iko side gani, hatuoni. Ay, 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 ay. Yeah, pastor akasema ndio hiyo. Ona hiyo keki. Angalia hiyo keki. Ona hiyo keki guys. Angalia hiyo keki venye inakaa. Oh wow. It's so nice. Aki mwenye ametengeneza hii keki kwa acha nikwambie, it's the best. It's the best cake ever. So pastor lazima ahubiri. Unajua pastor kama ni chakula anaomba, maji kwa meza lazima uombe. Ya, hiyo ni vizuri sana. Ya, ndio kusikuwe na mambo ingine mengi, lazima aweke neno la Mungu na kila mahali neno la Mungu ikuwe. Kisu imeshikwa sasa. Wanasema sasa pigeni makofi. 2, 3, 4, 5, 6, kata sasa.
Ndio hiyo tukakata kamera, mbaye ni kameramani susongeko kidogo. Ndio hiyo tukakata, sasa tunaanza kukawa jamani, tuweke kwa sahani, tuanze kulishana jamani. Angalia hiyo keki venye inakaa. Yaani wacha nikwambie, mama pasta amehubiri, ni yeye anakata keki jamani. Wewe umechoka lakini uko na roho safi. Ako na roho safi akasichana, ni karembo. Wow, lakini msiangalie sana, huyo ni bibi ya wenyewe. So tukashika keki tunalisha Rosi. Rosi kulako. Umefanya kazi mzuri. Alafu na yeye anapeako brother yake. Umako tena wewe pia. Alafu peako mtoto wako. Peako pia mchukua kwa hapo kando. Alafu sahau pasta. Pasta is the most nini best. Ehe, akaumako sasa ndio huyo amekulako. Watu wengine hapo nyuma wakuleko kidogo. Tuko na madamu wetu wa Spectre Class and Interior, namuona pale nyuma na miwani. Kumbe naye pia amefika huku. Sasa mimi naimba tu, kwani nitafikiwa saa ngapi? Ah, ah, hapana, mimi nasikia kukimbia huku kwenda kuchukua kisu. Hapana, wacha nirudi tena. Lakini sasa unanichezea Rosi. Unanichezea mimi niko na njaa. Nipe hiyo keki nishike tu na mkono nikauma, ndio huyo. Mimi watu wakaanza kukula keki, wacha nikuambie. Yaani hiyo keki silikuwa ni tamu, ni tamu. Wacha nipanguzeko mdomo kwanza kwa sababu sasa hii unakulako unapanguzako vizuri. Nikatieko ingine nitapelekea mzee nyumbani. Aniambie mzee ako wapi? Hapana, acha niende sahani huku. Alafu kulikuwa na maneiba wako pale nje wanafurahia pia kutuona, nikasema hapana, tuharakishe juu ya time pia inaenda mbio mbio. Nikapewa, lakini acha nikwambie, si kupewa tu. Mimi nimeenda na hiyo keki, lakini hapo unachezanga chini ndio ukule keki mingi. So wamenipea, niende nikae huko nyuma. Uzuri kamera hainioni. Nimeenda na sahani napea watu huko, alafu hapa watu wanaendelea kupewa pia, wanakula. Kila mtu alikula keki, imagine, na ilikuwa so sweet, so sweet, ilikuwa tamu sana. Yeah, ona venye watu wanaenjoy. Kila mtu ako happy, watoto wote, watu wazima, yani hakuna mtu mwenye alikosa keki. Kila mtu ali make sure ameonja hiyo keki. Rosina Beauty Studio Kenya. Yani wacha nikwambie is the best na Kasarani msikose. Ah, pastor naye akasema, Rosina wewe unataka kukula na tishu mwana. Serviette. Ah, lakini bibi ya pastor akasema hii nawekea mzee wangu, acha nimwekee hapa nyuma kwa sababu naona nyinyi mnamaliza hii keki. Mimi nikasema acha nikikilia hii meza sasa. Nikilie hii meza haraka haraka because sasa hii masaa inakimbia, alafu ni saa hii masaa imefika ya sherehe sasa. Tumemaliza, oh, tujue venye tunakula chakula. Lakini bado tulikuwa tumesahau kupop. Wakapop haraka haraka, alafu sasa tumemaliza tukilie. My dear, mimi wacha nikwambie nilisahau kushuti chakula, niliona kama chakula inaisha kwa sahani nikakumbuka kai sijaonyesha tumekula. Tulikuwa tunakula chakula tamu, si melon. Wacha nikwambie huyu alikuwa amekaa karibu na sufuria, ndio hiyo chapati yenye imebaki, stew ndio hiyo imebaki. Alafu tuko na nini nyingine na mchele. Chakula ilikuwa tamu, alafu kachumbari, tuko na matunda, tuko na soda. Orisoneka amesimama amesema kila mtu lazima apate food. Unaona ndugu yako amesimama pale, mama yao ndio huyo anararua tu chapati. Anguka nayo, anguka nayo, anguka nayo. Hey, guys, wacha nikuambie, tulikuwa tunafurahia sana. Make sure guys una subscribe to Irene Nekesa 31 the best. Mwah, mwah, mwah. Yani wacha nikuambie, mama yao yani kutembea tu kukula. Unatembea unakula. Hey, yani wacha nikuambie, Rose Oneko, Rosina Beauty.